Ni wa nchi gani? Kazi yako ni nini? Ina maana hata kazi inakutambulisha. Sema amen, haleluya. Kazi yako ni nini? Kwa hiyo kila ukoo una watu, kila ukoo una asili ya kazi fulani, na kila ukoo una asili ya maisha fulani, ya tabia fulani, ya vitu ambavyo ndio vinautambulisha huo ukoo. Sema amen, haleluya. Kwa hiyo zile madhabahu za asili, yale mamiungu yanapokuja kuanza kufanya vita na wewe, hayakuangalii wewe ukiwa kwenye maombi, hayakuangalii hivyo, hayakuangalii wewe ukiwa unatoa sadaka sana, hayakuangalii hivyo, hayakuangalii unavyoabudu sana. Yenyewe yanaangalia wapi ambapo ni asili yako, hapo ndio wanafuata asili yake wewe ni nini. Kwa sababu Mungu, ibada hizo unazoziona haziendani kabisa na tabia za asili. Ina maana ukishajichanganya tayari umefungua mlango wa shetani kukutesa, hata kama unaomba. Ndio maana unaweza kushangaa unafunga, unaomba, nalala milimani, lakini tabia yako haitoki. Unatamani kuiacha lakini haitoki. Kwa nini? Kwa sababu kuna maroho yameshajua udhaifu wako uko wapi. Wao hawashughuliki na matokeo yako, wanashughulika na chanzo cha kuzaliwa kwako. Wanajua pale kwenye chanzo, ukienda tia sumu pale ambapo ni chemichemi ya maji yanatoa maji kwenda hivi mtoni, ina maana watu wote watakao kunywa huku wataondoka, si ndivyo? Kwa shetani hafanyi kazi mwishoni, anaenda pale ambapo ni chimbuko, pale ndo anaweka mabaya, anaweka magonjwa, anaweka shida, anaweka mateso, anaweka laana, anaweka vifungo kwenye asili yenu. Hapo ndipo kila mtoto anayezaliwa anarithi yale yale mateso, zile zile shida, zile zile tabu ambazo wazazi walipitia na yeye anapitia. Sikiliza nikwambie, usikubali watoto wako wakarithi mapito uliyopitia wewe. Lazima ukatae, useme mimi nimemfuata Kristo, nitapambana na hizi miungu ya asili mpaka iniachie, na ikisha niachia nitaizuia isiende kwa watoto wangu. Sema amen. Sema amen. Inua mkono, sema e Bwana Yesu, mimi nilizaliwa kwenye familia maskini na nimetoka kwenye familia maskini, lakini kwangu hawatatoka maskini. Kwangu hawatatoka maskini, hawatatoka watu wenye magonjwa, hawatatoka watu wenye shida, hawatatoka watu wenye mapito. Kwangu watainuka wasomi, kwangu watainuka matajiri, kwangu watainuka wafanyabiashara, kwangu watainuka watu waliokubalika na Mungu. Sema kwa jina la Yesu, ewe laana ya ukoo wetu, utaje huo ukoo, utaje huo ukoo. Sema ewe laana ya ukoo wetu, utaje, utaje, utaje. Ewe laana ya ukoo wetu ambaye ulitesa babu zetu, ulitesa bibi zetu, kuanzia leo hautanitesa mimi, wala hautatesa watoto wangu, wala hautatesa ndoa yangu, hautatesa biashara yangu, hautatesa kazi yangu, hautatesa maisha yangu, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sikiliza, wewe unafaa kuwa lango la watu kubarikiwa katika ukoo wako, kama ambavyo Mungu alikuokoa katikati ya familia isiyokubali wokovu, Mungu akakuokoa. Wacha Mungu akugeuze uwe lango la baraka zao. Wacha Mungu akugeuze uwe lango la baraka zao. Mungu akubariki na kukuinua wewe katikati ya ndugu zako. Nasema Mungu akubariki na kukuinua wewe katikati ya ndugu zako. Pokea upako wa kuinuka huo. Nasema pokea kibali cha kuinuka, pokea neema ya kuinuka, pokea baraka ya kuinuka katikati ya ndugu zako. Wewe uwe Yusufu katikati yao, utakayewapa chakula wakati hawana chakula, utakayewapa mavazi wakati hawana mavazi, utakayewapa kila kitu wanachokitaka. Sema amen. Sema e Bwana Yesu, nataka niwe Yusufu katika familia yangu. Nilitoka kwa maskini, lakini kwangu hawatatoka maskini. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Kwako hawatatoka maskini, pokea hiyo neema. Watoto wako hawatarithi umaskini wa babu zao. Watoto wako hawatarithi umaskini wa bibi zao. Watoto wako watarithi.
Kipawa chema kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Sema napokea dabo dabo. Sema napokea dabo dabo. Sema napokea mara mbili zaidi. Sema upako mara mbili. Watoto wako hawatalia njaa tena. Watoto wako hawataishiwa mavazi katika jina la Yesu. Watoto wako hawatahangaika kusoma katika jina la Yesu. Watoto wako hawatarithi magonjwa ya kwenu. Hawataomba mikate barabarani. Hawatahangaika kusoma. Nafungulia milango ya kusoma. Watoto wako wasome kwa jina la Yesu. Watoto wako wasome, waende Ulaya, waende Marekani, waende France, waende Canada, waende kila kona, wakuletee utajiri wa mataifa, wakuletee utajiri wa mataifa. Weka imani yako kwa Bwana. Be connected now. Be connected now. Be connected now. Jiconnect na neema ya Bwana. Sema amen. Sema amen. Ninafungua milango juu ya watoto wako. Ninasikia sauti ya Bwana ikiniambia niweze kufungua milango juu ya watoto wako. Watoto wako wasimalizie uzee wao BUKAVU. Watoto wako waende kwenye mataifa ya mbali. Watoto wako waende kwenye mataifa ya mbali. Watoto wako waende Amerika wakatawale. Waende wakamiliki utajiri wa Amerika. Waende wakamiliki utajiri wa Uingereza. Waende mpaka Israeli huko alikozaliwa Yesu. Waende, waende, waende. Sema wanaenda. Sema watoto wangu. Sema watoto wangu, nendeni kwa jina la Bwana. Sema nendeni kwa jina la Bwana. Nendeni mkabarikiwe watoto wangu. Nendeni Tanzania, nendeni South Africa, nendeni Dubai, nendeni Canada, nendeni UK, nendeni kokote ambako Bwana amewaidia. Wanaenda kwa jina la Yesu. Miungu ya BUKAVU haitawazuia watoto wako. Miungu ya BUKAVU haitazuia, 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 haitazuia. Haleluya. Haiwezekani tusomeshe watoto wetu alafu waanze kutembea barabarani kama watoto wasiosoma. Tumeahidiwa baraka njema. Mungu amesema atakubariki wewe na uzao wako. Ni sharti watoto wako, utakapoona watoto wako wanaanza kutoka, ujue wewe utakuwa umeanza kubarikiwa kwanza. Ujue wewe utakuwa umeanza kuinuka kwanza. Sema amen, haleluya. Sema miguu yangu, kila mahali utakapokanyaga patakuwa pamebarikiwa kwa ajili yako. Shika miguu yako, sema miguu yako, kila mahali utakapokanyaga patakuwa pamebarikiwa kwa ajili yako. Kama walinitegea dawa, wakanitegea uchawi, nilipokanyaga miguu yangu nikapoteza neema ya kumiliki, nikapoteza neema ya kufanikiwa. Kila ninako leo nakomboa miguu yangu kutoka kwenye mikono ya shetani, nakomboa miguu yangu. Imeandikwa ya kwamba Joshua, kila mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yako patakuwa pametekwa, pamebarikiwa kwa ajili yako. Na ibariki miguu yako kwa jina la Yesu. Na ibariki miguu yako. Lolote kokote utakakokwenda, nenda kafanikiwe. Kokote utakakokanyaga, mitaa yote ya BUKAVU. Unaweza kuponya, unaweza kutakasa, Baba yangu, wewe Baba unayeweza. Unaweza kuinua, unaweza kubariki.
Unatazama IPM TV. Weka imani yako kwa Bwana nawe utapokea.